Habari, naitwa Omari Francis Mhilu, karibu katika kipindi chetu Brains Tech. This is Ofmae Mhilu Brains Tech. Unaweza kutupata Twitter, Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Tunatumia tu hii jina letu Ofmae Mhilu. Facebook tuna page yetu inaitwa Ofmae, O F M E, O F M A E. Tupo hapa tutakuletea Brains Tech. Karibu sana. Unataka kufahamu Brains Tech ni nini? Karibu. Tutakuletea human psychology tricks. Tricks kama 10. Tutakuletea tricks 10 na kuelewa jinsi gani akili ya mwanadamu ilivyo na vitu gani napenda na mengineyo pia. Kitu cha kwanza, unaambiwa binadamu akiwa analia hawezi kutiririka machozi yote mawili kwa wakati mmoja. Lipo chozi ambalo litakaloanza, kama ni kulia au kushoto. Endapo litaanza kushoto, tunasema kwamba ni huzuni, masikitiko au kukosa furaha. Lakini pia likianza upande wa kulia, huwa tunasema ni furaha, yes, na vitu vingine, ni kinyume cha upande wa kushoto yani. Twende namba 2. Namba 2 tunaambiwa kwamba tujaribu. Kitu cha kwanza kabisa unapokutana na mtu au mgeni, kwa kawaida huwa watu wana notice kwenye swala la viatu. Point ya msingi sana watu tunashindwa kuelewa. Vae kiatu kizuri ili mtu anapokutana naye mara ya kwanza kabisa. Maana watu wengi huwaga tunakutana watu na psychology na research zinasema hivyo kwamba mtu anapokutana mtu kwa mara ya kwanza kabisa, kitu cha kwanza kabisa anaangalia kiatu. Kwa hiyo tujaribu kuvaa viatu vizuri ambavyo vitaweza kusababisha mtu first time kabisa, first impression, mtu anajua kabisa huyu, this is how, yani unajua kabisa huyu mtu yupo vipi. Sawa, tunaenda namba 3. Namba 3 tunaambiwa kwamba tunafahamu, tulisomaga darasa la 6 nafikiri, la 6, darasa la ngapi hivi, na sekondari tukasoma pia hydrochloric acid, ile acid ambayo inasababisha kwenye masuala ya mmeng'enyo wa chakula. Unaambiwa ina uwezo wa kumeng'enya, yani ina uwezo wa kudissolve. Tunaposema masuala ya kudissolve, yani kuyeyusha mpaka kiwembe. Ni hatari sana. Jiulize kwamba ni Mungu ametuumba kwa ajabu kwa namna gani. Tukitoka hapo tunaenda namba 4. Namba 4 unaambiwa masuala ya uvivu au kutokufanya kazi, kukaa kwa muda mrefu bila kufanya kazi inaweza kusababisha madhara kama vile uvutaji wa sigara. Kwa hiyo tujitahidi, tujishughulishe, tufanye mazoezi, kama turuke kamba, tutafute hata vitabu tusome, tufanye vitu vile ambavyo at least kidogo vitaamsha hali zetu za miili. Tukija kwenye namba 5. Namba 5 unaambiwa bana, mara nyingi watu tukiotaga tumekufa huwa tunaamka. Yaani unakuta unaota, unaota, unaenda mpaka unakufa. Ukifa tu unaamka. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hakuna mtu ambaye alikufa akafufuka. Yaani inamaanisha kwamba ubongo wako hauna rekodi yoyote, memory haipo ya kifo. Hujawahi kufa, kwa hiyo pale unashtuka, huwezi kuota kitu chochote. Ndio maana mara nyingi huwa tunashtuka. Sio kama nimeeleweka hiyo. Okay. Asante. Twende namba ilikuwa namba 5 ile. Here we go. Namba sasa tunaenda namba 6. Namba 6 unaambiwa kwamba hebu jaribu kujua kwamba kwa mfano una tatizo, alafu unamwambia mtu tatizo, alafu hana cha kukusaidia, unakuwa umepoteza muda. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba jaribu kutafakari unapopata tatizo. Usimwambie mtu tatizo lako ambaye mtu ambaye unahisi kabisa kwamba huyu hawezi kunisaidia. Kwa hiyo ukiwa na tatizo jizatiti kabisa kwamba huyu ninayemweleza tatizo langu na uhakika kuanzia asilimia 95 anaweza kunisaidia, kama sio ushauri, hali na vitu vinginevyo. Yes, unaenda unamweleza tatizo lako, basi anaweza kukusaidia. Sawa. Nao tukirudi kwenye namba 7. Tumetoka namba 6 tunakuja namba 7. Namba 7 kuna ujanja fulani hivi. Unaambiwa kwamba kama ukihisi mtu kuna muda fulani unafika stage unahisi kama vile yule ananiangalia au vipi?
Kwa hiyo ukishaona kuna kama hali kama hicho, kama kuna hisi kwamba kuna mtu ananiangalia au vipi, kama unataka kumtega sasa, unasogea kama ni mbele kidogo, nyuma kidogo, maana kuna ule mtindo kwamba umekuta labda kuna mtoto mkali darasani anakucheck check, alafu unasema huyu mtoto vipi ananikubali nini? Au kama ni mtoto wa kike unahisi jamaa kashanikubali, jamaa vipi, mbona ananiangalia sana yule? Kwa hiyo ukishataka kujua kwamba mtu ananiangalia au la, unaenda unakaa umbali ambao unahisi kwamba atakuona vizuri, alafu unafanya kama unapiga mwayo hivi, unapiga mwayo ili mradi tu uhisi kwamba kama alikuwa anakuangalia, unapiga mwayo. Ukishapiga mwayo, afu kaa baada ya muda jaribu kumcheck naye, akipiga mwayo tu na yeye basi ujue alikuwa anakuangalia. Maana mwayo una tabia ya jaribu kufanya hicho kitu, utaniambia. Tukija namba 8. Namba 8 bao unaambiwa maana masuala ya research ambayo nazungumzia. Wenzetu wanafanya research alafu wanatupa sisi. Tunaangalia na sisi tunafikisha kwenu. Jaribu kuangalia kwa namna yako, maana kuna vitu vingine tunachukua sisi hizi research sometimes zisizo sahihi, zisizo rasmi na nyingine ni rasmi. Kama ni rasmi tunakupa kabisa na reference, lakini kama zisizo rasmi tunakuambia tu. Tunakuja namba 8. Namba 8 bana, sisi wanaume research inavyosema tunapenda sana wanawake, mwanamke akivaa nguo nyekundu huwa tunapenda sana. Kwa hiyo wadada, jaribu kuwa kwenye mavazi yako nguo nyekundu nyekundu ziwe nyingi, kwa sababu sisi macho yetu yako very attracted by red colors. Piga gauni lako jekundu pale, nenda kwenye party au somewhere fresh. Tukija namba 9, namba 9 unaambiwa wanawake wanapenda na wao kuna vipo vitu vingi wanapenda kutoka kwa wanaume, ila ndevu nazo pia dada zetu waga wanapenda sana. So ndevu zenyewe kama hizi za kuna nani hizi da. Wanapenda zile ndevu ambazo of course yes, wanapenda ndevu wanawake. Ndevu za wastani huwaga wanajihisi kwamba yes, fahari, this is, yani huwaga wana, sijui wenzetu wameumbwa je tofauti kidogo na sisi wanaume. Na sisi pia tuna madhaifu yetu na wao wanayo kwao pia. Hilo moja wapo. Wanawake wanapenda sana wanaume wenye ndevu pia, ni moja wapo hiyo. Tukija namba 10, tukimaliza namba 10. Namba 10 bana nasema perfume, manukato yale ya vanilla. Unajua harufu ya vanilla? Nafikiri kuna baadhi yetu walikuwa wanajua, wengi tunajua harufu ya vanilla. Harufu ya vanilla bana huwaga inasababisha, inapendwa na watu wengi. Kwa hiyo unapojipulizia perfume au unapotumia manukato ya vanilla huwa unasababisha kuvutia. Hiyo ipo pia kwenye research, na watu wamefanya research wamegundua kwamba vanilla, kwa sababu harufu ya vanilla inasababisha calmness, tunaita calmness au comfortability na vitu vingine. Unakaa uko smart, kwa hiyo unakuwa unamvutia mtu vanilla. Tukija namba, tuliosema namba 10, nafikiri tayari tumeshamaliza. Bado tumalize tu na bonus ya 11. Okay, siwezi kuhesabu kama ni ya 11. Tunasema tu ni bonus. Bonus tunazungumzia eyes contact, yani macho. Tazama macho. Unaambiwa kwamba ukitizamana macho na mtu, basi huo ndio mlango wa kuingia ndani ya nafsi yake. Sio kama nimeeleweka vizuri. Unapomwelezea mtu jambo ukamwangalia machoni, yes, kunaonesha kuna contact nzuri baina yenu. Hata mwalimu jaribu kuangalia darasani, mwalimu akiwa anafundisha afu wewe muangalie tu muda mrefu, utaona kila saa anakuja kwako tena anakuangalia. Au pia kama mwanamke ukiwa labda tuseme kwenye swala la kuapproach mwanamke. Ukiapproach mwanamke bana, mkiwa mnatazamana machoni, at least somehow nafikiri, sidhani kama niko wrong au vipi, ila pia huenda pia. Basi point kubwa ya msingi, eyes contact inasababisha, yani kukutana macho kwa macho, mkitazamana macho kwa macho inasababisha uelewano baina ya watu wawili. Thank you. Karibu sana, usiache kusubscribe kwenye channel yetu Ofmae Mhilu, this is Brains Tech. Ukisha subscribe utapata video mbalimbali tunakuletea katika channel yetu. Nawapenda sana, karibuni sana. This is Ofmae Tech, Brains Tech.